Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wassalatu wassalamu ala rasulihi alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ujumbe wetu wa leo katika mwendelezo wa kuonyesha umuhimu wa udugu, tukielekea katika kuzungumza adabu za udugu. Fajamiu ibadillahi salihin, waja wote wa Mwenyezi Mungu waliokuwa wema, yuhibbuhumul muslimu wa yuwalihim, Muislamu huwapenda na huwafanya wapenzi marafiki zake. Wa jamiu ibadillahi lfasiqin, na waja wote wa Mwenyezi Mungu waliokuwa waovu, an amri llahi wa rasulih, wakawa wamejiepusha na amri za Mwenyezi Mungu na mtume wake, yubghidhuhum wa yuadihim, Muislamu huwachukia na kuwafanyia uadui. Baida anna hadha ghairu mani'in lilmuslimu an yattakhidha ikhwanan asdiqaa fi llahi ta'ala, katika hili hakuna kizuizi kwa Muislamu, hazuiliki kutafuta ndugu marafiki kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Yakhusuhum bimazidi mahabbatin wa widad, ambao ndugu hao atawahusisha mno huyu Muislamu kwa ziada ya mapenzi na mahaba. Idh raghaba ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam fi ittikhadhi mithli haulai al-ikhwani wal asdiqa, kwani katika hili amependezesha sana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa huyu Muislamu kujitafutia mfano wa ndugu hawa wazuri, wakawa marafiki zake. Wa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, almu'minu alifun maalufu, mu'mini mzuri ni yule ambaye alifun, anazoeleka, anazoea, alifun anazoea, maalufu naye pia anazoeleka. Wala khaira, wala hapana kheri, fi man la ya'lafu, kwa yule ndugu ambaye hazoeleki, wala yulafu, wala yani hazoei, wala yulafu, wala hazoeleki. La ya'lafu, hazoei muumini au ndugu huyu au rafiki huyu, wala yulafu, wala hazoeleki. Hivyo ndugu yangu Muislamu, ndugu mzuri ni yule ambaye unamtafuta kwa kuwa anazoea mazingira yako, mazingira ya jamii iliyopo inayomzunguka, lakini pia yeye mwenyewe anazoeleka, si mgumu, si mtu mnyanyapaaji wenziwe, si mtu anayejihisi na kujisikia na kujiona na kujinata, ni mtu wa kawaida. Kwa hiyo Muislamu, pamoja na kwamba ni wajibu wake kuwapenda ndugu wote, lakini hawa atawahusisha kimapenzi kwa kuwa wanazoeleka ndani ya jamii husika, lakini pia katika mambo ya kifamilia. Wa shukran lakum wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.